Kama jinsi nilivyosema, huenda waliongea wakaona vema iende hivyo, sijui ya sasa, huenda ya sasa, but I'm pretty sure ya sasa lazima pataonekana mshindi na haitatupasa sisi kama maveteran kwenda nao kwenye mapenalty, maana na imani tutawapiga.
Ihusu mechi yenu ya
Sawa.
Okay, tayari? Tayari Desi?
Utasema nini wewe?
Tayari.
Uende kulala.
Okay, bwana mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa HMG TV? Bwana mimi naitwa Sene Mare. Ukipenda unaweza kaniita One Sound. Bwana mimi nataka niwaulize bwana, unajua leo alikuwa na mazoezi na siku ya kwanza bwana tarehe 4 za mwezi huu mwezi wa 9 wana mechi. So nataka niwaulize kuhusu mechi yao ya watu walioa na ambao hawajaoa. Mambo vipi bro?
Poa mzee.
Salama upo?
Sana tu.
Unaitwa nani?
Jina maarufu kama Raji Mashine.
Raji Mashine. Okay. Tunakumbuka kwamba tarehe 4 za mwezi huu wa 9 mko na mechi. Wewe utacheza kama kwenye timu gani kati ya waliooa na ambao hawajaoa?
Basically mimi ni mchezaji wa FC Dragon, but hii game inapigwa as veterans ambao wako considered as married na singles ambao wako considered as kama ambao hawajaoa. Na walio wengi katika timu yetu sisi ya FC Dragon ni ambao hawajaoa. Hivyo basi mimi japokuwa ni mmoja wa FC Dragon, ila sababu nina mke, kwa hiyo nimekuwa considered as a married, which means itabidi nichezee veteran.
So unapokuwa unacheza na wenzako ambao ni wa timu ya Dragon, unapocheza kwenye hiyo timu ambayo wewe utakuwa kama mtu ambaye ameoa, eh? Unaona kutakuwa na balance yoyote labda kuona kwamba nisiwaumize au ni wachezaji wenzangu?
Well, unajua ile pale ni game kwa sababu wao wanakuja kivingine na mimi lazima nioneshe ile ubabe kwa sababu unajua hii game sisi ambao tunawake saa hizi. Well, basically tushagawahi kushindana nao. Tuliwahi kushindana nao kipindi fulani ambako tulikuwa tumetoka na tumedrawn 2-2. Sasa I'm pretty sure saa hii wamejipanga vya kutosha. Hivyo inabidi hata na sisi tutakapokuja kucheza nao tuje tumejipanga vya kutosha, na naamini wao wananielewa vizuri na wanajua viwango vyangu. Sasa nikienda na ile kiwango ya chini ya kusema eti ni wachezaji wenzangu hili na hili, huenda wao wanakuja na seriousness. Sasa na mimi nikichukulia ile as a team hili na hili naweza nikapata shida.
So twende tunapiga bwana tufuate, twende tunapiga story huku tukitembea. So unajua wakati ambapo mlicheza ile game yenu na wao ambayo ilikuwa ni mwezi wa 7 tarehe ngapi? Tarehe 1.
Ndio.
Yeah. Mlienda nil. So mlienda 2-2. So una uhakika kwamba unajua idadi kubwa ya watu ambao au wachezaji ambao wanakuja hapa kufanya mazoezi ni hasa ni wale ambao hawajaoa. Lakini nyinyi mnakuja wachache sana. Vipi, hauoni kama kutakuwa na changamoto yoyote ile kwa upande wa nyinyi ambao hamjaoa wakati wa mechi?
Ndio, changamoto itakuwepo kwa sababu kama jinsi ulivyosema, walio wengi wetu ambao ni maveteran ambao wako ni wa married hawana zoezi. Na upande wa sisi ambao tayari tumeshaoa na tunajumuika katika timu ya FC Dragon, wengi wetu, wachache wetu ambao naamini huenda tuko wachezaji kama watatu au wanne ambao tuna zoezi za kila siku, which means hiyo siku ya game sisi ambao ni watatu ndo kama vile tegemezi, inabidi tuoneshe viwango vile vya hali ya juu vya zile zoezi ambazo huwa tunafanya kila siku tukiwa pamoja na timu yetu ambayo ni FC Dragon. Ndio.
So unalipi la kuambia wale ambao huenda labda wakasema ile siku alienda drone, siwezi nikaenda tena huko uwanjani tena waende drone, hakuna changes zozote zitatokea huko?
Hawa vijana tutawafunga. Tutawafunga japokuwa tumecheza ile game ndio, lakini hao wachezaji ambao ni maveteran kuna wale ambao waliwahi kucheza mpira, kwa hiyo wanauelewa mchezo. Japokuwa pumzi haipo tena ile ya sanaa, ila touch bado zipo. Kwa hiyo sisi ambao kama jinsi nilivyosema, sisi ambao tuna zoezi za kila siku ndio tutawapush. Kadri ya zile effort ambazo tutaonesha uwanjani ambazo zitakuwa ni kuwapush wao, watafanya vizuri. Na nina imani tutawapiga, tutapiga masingo kwa sababu tuna wachezaji wazuri ikiwemo mimi mwenyewe hapa Raji Mashine, tuna Ezekia, tuna wachezaji tu wazuri, tuna kipa mzuri pia. So na ukiangalia vizuri ile game yetu ambayo ilipita, Tulikuwa na chance nyingi sana za kuwafunga. Huenda zile chance ambazo tulikuwaga tumezipata tungezitumiaga vizuri, huenda tungetoka hata na bao 4, kwa sababu tulimisi pena karibia sijui mbili. Huenda zile pena mbili tungepataga ile chance ya kuzifunga, huenda tungetokaga 4-2. Ina maana tulikuwa tunawazidia mchezo. Sasa kama tulikuwa tunawazidia mchezo last time, hata saa hizi tutakuja tena na viwango vya hali ya juu zaidi, tutawafunga.
Lakini ingawa mlienda 2-2, kwa nini hamkuenda mapenalty kupiga mapenalty? Kwa nini? Sababu ilikuwa nini?
Mimi nafikiri ilikuwa ni maongezi. Huenda walikubaliana iende hivyo.
Mlitaka kusiwepo na mshindi ama?
Sijui kama kisi nilivyosema, huenda waliongea wakaona vema iende hivyo. Sijui ya sasa, huenda ya sasa, but I'm pretty sure ya sasa lazima pataonekana mshindi na haitatupasa sisi kama ma veteran kwenda nao kwenye mapenalty, maana na imani tutawapiga.
Kuna wale wanasema kuna wale ambao huenda wazazi wao watacheza humo, eh? Alafu wanasema kwamba tukiwafunga hawa baba zetu watatukataza kulala ndani ya nyumba. Wewe unaonaje?
Lazima unajua hizo hapo inakuwa ni changamoto tu, ni challenge, lakini siamini kama kitu kama na hicho kinaweza kuwekwa. Yeah, ni challenge tu, changamoto.
Okay, nende nje kwanza, nende nje kidogo ya mada kuhusiana na mambo ya, tuachane kwanza na mambo ya mechi yenu hiyo ya siku ya kwanza. Nataka nikuulize kuhusu wewe ukiwa kama mmoja kati ya wachezaji wa FC Dragon. Kulikuwepo na ligi ambayo ilikuwa imefunguliwa huko sijui Columbus. Nafikiri unajua hiyo.
Sifahamu.
Timu ya Cobras walijisajili kwenye hiyo ligi. So inakuwaje nyinyi mmekosekana?
Sifahamu kabisa. Na saa hizi huenda saa hizi tuna uongozi mpya na tuna kamati mpya. Kuna mambo mengine ambayo huenda yanaweza yakafika yakaishia kwenye kamati na kamati huenda ikachukua maamuzi pasipo kutushirikisha, so inakuwa vigumu kujua. Kwa hiyo hiyo moja mimi sijui. Ndio.
Na nasikia timu ya Cobra FC ambao walikuwepo kwenye hiyo ligi walianguka na sasa hivi hawataendelea tena na ligi hiyo. Wewe una lipi la kuambia kama moja kati ya timu ambazo zinapatikana hapa Dayton? Why?
No, ni kuwa motivate tu, kuwa encourage, kusema kwamba kufungwa sio ndo kusema kwamba si kusema kwamba wao si wazuri au hawawezi kufanya vizuri. Waendelee kuji-encourage, kujipa moyo, na huenda pale walikuja wanajifunza mbili tatu, mapungufu na mengineyo, waje wayafanyie kazi, huenda next time wanaweza kufanya vizuri. Ndio.
Eh bwana, mimi niseme asante kwa muda wako bro.
Shukrani sana baba.
Eh bwana, nikutakie siku mwema.
Asante. Yeah.
Pamoja. Eh bwana, nafikiri tumemalizia hapo.